Bwana, Seven Samurai ni moja kati ya picha ambalo ukijaribu kutazama wamejaribu kuangalia tangu mwaka 1900 na 1600 huko kwenye karne ya 16, zamani kabisa, ambapo Wajapani walikuwa wanaishi kwenye vijiji mbalimbali, na japokuwa katika hivyo vijiji walikuwa wanazungukwa na mabandits. Bandits hawa ni waizi wa milimani wanaokaa kwenye milima, ambapo ukipita humo ndani bana unaibiwa. Sasa hao mabandits bana walikuwa wanajaribu kufanya kuteka vijiji, kuiba mazao, kufanya machafuko makubwa, pia kuharibu mazao, pia kuvuna mazao. Yani wakikuta umelima wanavuna mazao yako, wanapita nao hivi na huwezi ukafanya kitu. Sasa bana, story sasa ya jamaa sasa Seven Samurai mwenyewe bana anakuja kutoa msaada kwa majamaa ni hatari. Sasa Seven Samurai ni moja kati ya filamu pia ya Kijapani. Hii ni ya Kijapani ambayo ilitoka mwaka 1954, zamani kabisa enzi hizo bana. Picha hili bana la kitambo sana kujaribu kucheki, hadi mimi mwenyewe nilikuwa bado sijazaliwa, nikijaribu kucheki pia hata nchi yetu ya Tanzania bado ilikuwa haijapata huru, lakini picha hili lilitoka. Hapo unaweza kuona jinsi gani ambavyo wenzetu wameshapiga hatua mbali sana. Wakati sisi kuanzia mwaka 2008, 11, 14 sisi ndo tunaigiza movie zetu za kina Kanumba, ndo tumeanza sasa, lakini wao tangu mwaka 1954 wanazicheki movie hizi kwenye TV. Sasa hapo unaweza kuniambia utofauti wa maendeleo, kwa sababu mtu aliyeanza zamani ni tofauti na mtu aliyeanza hivi karibuni. Sasa picha hili director wake alikuwa ni Akira Kurosawa, kama nilivyokujuza, Akira Kurosawa, majina ya Kijapani haya. Ilitoka tarehe 26 Aprili 1954 huko Japani. Sasa waigizaji mle ndani sana sana waliokuwa wakihusika ni pamoja na Toshiro Mifune ambaye yeye alicheza kama Kikuchiyo. Alafu kuna Takashi Shimura, yeye alicheza kama Kambei Shimada huyo. Alafu kuna Miyaguchi Seiji amecheza kama Kyuzo. Hao ndio walioigiza katika movie hiyo. Moja kati ya picha kali sana ambayo ukijaribu kulitazama utapata kujifunza vitu vingi. Sina ziada kwa leo, naitwa Jason Mpohi, ni Seven Samurai. Hii ni short film review.